Wana, mchezo umemalizika. Nini hasa ukiwa kama shabiki wa Simba umekuja ukitazama leo katika mchezo wa Yanga dhidi ya Waoka Mikate ya Azam FC?
Nilikuja kuangalia anguko la Yanga lakini imeshindikana. Unajua kwenye mechi hizi hapa za ligi kuu lazima umwombee pia mpinzani wako anguko ili kusudi wewe uje uvune alama usogee, kwa sababu huu ni mchezo wa ligi kuu, ni mchezo wa kudondosha alama. Mwenzako akidondosha alama, wewe ukija ukiokota alama zinaenda kukusaidia mbele. Kwa hiyo nilikuwa natamani zaidi Yanga aweze kufungwa au iwe draw ili kusudi waitamani dabi, maana wao ndo hawaitaki dabi kutokana na mechi zao wanashinda. Hata kama Yanga wakishinda mechi zao zote, kama hawatocheza dabi pia ina maana moja kwa moja watakuwa mabingwa. Kwa hiyo moja kwa moja nilikuwa natamani anguko lao ili kusudi wakija kupiga hesabu kwenye makaratasi, ukitoa mechi kama leo Azam wangeweza kupata draw au moja, wao wenyewe ndio wangekuwa wanaitamani dabi. Ile hatuchezi ingekuwa tunacheza.
Kwa michezo iliyosalia, unadhani kuna timu ambayo inaweza ikaizuia Yanga kwenda kwenye resi ya ubingwa?
Mpira ni mchezo wa kuangusha alama. Bado ana mechi nyingi ambazo naweza nikasema ni za kutoka nje. Kwa hiyo ukiangalia moja kwa moja kuna mechi ambazo sisi wenyewe Simba pia tunahitaji tushinde mechi zote ili kusudi tuweze kutawadha kuwa mabingwa. Kwa hiyo kwenye mpira lolote linaweza likawezekana. Mpira ni mchezo wa kudondosha alama, lakini sio vizuri kumwangalia sana mpinzani wako yeye nini anafanya. Inatakiwa wewe uanze kubeba alama tatu ili kusudi wewe uende ukatawadhe kuwa ubingwa.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Asante sana.
Nashangaa hata nauli hawajanipa, wananioji.
Unataka nauli?
Nauli, nipe nauli kwanza.
Bwana, mambo ni aje kwanza?
Poa.
Mambo yanaenda.
Fresh.
Bwana, unazungumziaje kipigo cha leo hii cha Dar es Salaam Young Africa? Mchezo wa kwanza
Kipigo bwana. Kipigo kwanza. Kuanzia viongozi, mashabiki mpaka wachezaji tubadilike. Tuache usimba na uyanga. Ndio siku tutaenda mbele.
Kwa hiyo Azam wanatafunwa na Usimba na Uyanga.
Yaani ndio maana nimekwambia hivi, kuanzia mashabiki, viongozi mpaka wachezaji. Hapo nimemaliza. Sijajua kwamba kama bado kuna nini tena. Mimi siwezi kuendelea tena.
Nini hasa kimewapelekea kupoteza mchezo?
Bana, mimi si nimekuambia kwamba bwana nishamaliza. Tuache kwanza usimba na uyanga ndo tuende mbele.
Ndio unawatafuna. Mchezaji gani amekuvutia zaidi katika mchezo wa leo? Hapo hakuna Usimba hapo.
Wewe si uliangalia lakini hujamuona?
Na wewe umeangalia?
Hujamuona?
Mimi sijamuona, nakuuliza wewe.
Mpaka anagombana na mwenzake, kuna nini pale? Ile sherehe ile. Au nimtaje?
Mtaje.
Pasco Msindo. Basi shamaliza.
Pasco Msindo. Pole sana.
Yaani wakija kubadilika kwanza wachezaji, waje viongozi mpaka mashabiki. Timu, unajua hii timu ukipeleka labda Simba, hii timu hii, wewe hugusi.
Moto mkubwa.
Hugusi. Lakini humo ndani mle tunatafunana sisi kwa sisi.
Na inasemekana kwamba Faisal anaweza kaondoka Azam.
Sasa mimi anayetoa hela yeye mwenyewe ndo anaona kwamba anaenda wapi na anaweza kafanya vipi. Kwa hiyo mimi siwezi nikasema kwamba bwana Faisal asiondoke na kati yeye ndo anatoa hela.
Ila akiondoka mtaumia.
Kweli roho inaumia. Japokuwa wengine sisi toka 2009 tuko nayo timu.
Tangia mnapambana.
Ndio maana mengine mimi sitaki mimi niongee. Yako wazi. Maana nikiongea mimi nitaonekana mimi mnafiki.
Bwana, unaitwa nani?
Mimi toka uje.
Toroka uje. Azam lialia.
Mengine sitaki niongee, mengine mmeona nyinyi wenyewe.
Sawa.